Naitwa Rose Nicolaus John, natokea katika shule ya Wigamba kidato cha 3C. Francis ni mwanafunzi mwenzangu na pia nakaa naye dawati moja. Asubuhi tulivyoenda paredi tukaruhusiwa kuingia madarasani. Tukaingia, tulivyoingia Francis nikamkuta amekaa katika kiti changu. Nikamwambia Francis, sitaki kofi na wewe, utanitoa hapa na pale. Akanyanyuka. Nikaa nimekaa kwa sababu Francis kupo na mdai 800. Basi nikamwambia kwanza Francis, nimekumbuka nataka hela yangu. Akaniambia bwana, hela yako nitakulipa hata kesho kutwa tu. Nikamwambia bwana Francis sitaki. Nikakaa naandika summary. Wakati naandika summary akaja akanifinya sikio. Nikaanza kukimbizana naye, Francis bwana simama, mimi nikikushika nitakupiga. Francis akasema jaribu uone. Nikaendelea kukimbizana. Kwa kuwa kipindi kilikuwa kinaendelea kwenda, nikaamua tu nirudi kukaa, nikaendelea kuandika tena. Akanifinya tena, nikamwambia bwana Francis mimi siwezi kukimbiza. Akasema basi nisubiri, naenda uani mara moja, afu nikija nitakuonesha. Nikamwambia sasa unamwaga nani? Kwani mimi mzazi wako? Akasema utanikumbuka tu. Sikujua kumbe naenda siku yake ya mwisho.
Ghafla tukiwa darasani, vipindi vikiwa vinaendelea, mwalimu akaja dirishani akatuita wavulana watatu na mimi nikiwepo, akasema tutoke nje twende kule. Tulipomfuata mwalimu akatuonyesha korido ya kuingia chooni, ambapo tukamuona rafiki yetu amelala kifudifudi. Tulipoenda kumuinua kumgeuza, tukatambua kwamba alikuwa ni Francis Mwakajoka. Tukafanya utaratibu wa kumbeba na kumpeleka ofisi za walimu. Walimu wakatafuta mawasiliano na wazazi wake, ambapo baada hapo tukambeba tukampeleka hospitali. Tulipofika hospitali tukakuta madokta walivyofanya vipimo vyao wakakuta kwamba mwenzetu ametutoka.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nicholas Josia Mdendemi, nafundisha shule ya sekondari Wigamba, ni mwalimu wa zamu. Tumepatwa na tukio la kumpoteza kijana wetu Francis Mwakajoka siku ya tarehe 20. Mimi nikiwa kama mwalimu wa zamu nilifika hapa saa 12:55 tayari kwa ajili ya kuhesabisha namba. Kwa hiyo watoto walihesabu namba, nikawaruhusu wakaenda kufanya usafi. Walipofanya usafi ikafika muda wa master parade. Tukafanya matangazo, basi tukawaruhusu kwenda darasani. Walivyoenda darasani, wana kawaida huwa wanaacha vifaa nje. Kwa hiyo mimi kama mwalimu wa zamu nikawa nazunguka kuangalia kama kuna vitu vimeachwa nje. Sasa nikazunguka mpaka eneo la choo kuangalia kwenye corridor, nikiwa nje nikakuta kuna mtoto amelala kifudifudi. Ndipo nikawaita wanafunzi wenzake wakaenda kumchukua. Walipomchukua tukaja tukamlaza kwenye eneo la utawala hapa kwa ajili ya first aid, lakini kwa bahati mbaya hali yake ilikuwa mbaya, tukaona tusingeweza, tukaondoka naye tukaingiza kwenye gari kwa ajili ya kumpeleka hospitalini. Tulipofika hospitali tulimkuta nesi. Nesi akatupokea, lakini akasita kumtoa yule kijana kwenye gari. Akatoka kaenda kumuita daktari. Daktari alivyokuja kumchunguza ikaonekana kijana tayari ameshafariki. Kwa baada ya hapo tukaambiwa taratibu zinazofuata ni kumpeleka mochwari.
Mimi kwa jina naitwa Aliuta Ngoda, ndio mkuu wa shule ya Wigamba Sekondari. Kwa ufupi, huyu kijana wetu Francisco Emmanuel Mwakajoka alikuwa ni kijana wetu hapa. Alianza kidato cha kwanza hapa, kidato cha pili na mwaka huu ndio alikuwa kidato cha tatu. Shuleni alikuwa ni mwanafunzi anayejitambua, mwenye hekima, mwenye busara na ambaye anawapenda wenzake wote kwa ujumla. Alikuwa habagui mtu, alikuwa anajitambua na alikuwa na maono naona ya mbali sana. Kwa ufupi alikuwa ni kijana mtiifu, mwenye nidhamu, mnyenyekevu. Alikuwa anapendelea kushirikiana na wenzake na hasa hasa kusali. Ndio hilo lilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo ushirikiano na wenzake ulikuwa uko vizuri sana. Ndio maana pengine katika tukio unaona wanafunzi wameumia sana juu ya kuondokea kwake. Alikuwa anatamani awe padre, kiongozi wa kanisa. Ili atumikie wale waumini. Kwa hiyo ilikuwa ndoto zake, hata wazazi kuuliza wanasema hivyo, na yeye mwenyewe ilikuwa hivyo. Ndio muda mwingi alikuwa anatumia kusali kusali sana. Na hata alivyokuwa hiyo juzi alivyokuwa anakuja hapa alikuwa amechukua Biblia na vitabu. Kwa hiyo maana alikuwa ni mtu wa kujitambua na mtu wa kusali na kuomba.
Kwa shule ya Twiza Secondary School yenye usajili namba S4976 iliyopo Tunduma mjini, anawakaribisha kujiunga na masomo ya Preform 1 kwa muda wa miezi mitatu. Masomo hayo yanaanza tarehe 16 mwezi wa 9 2021 hadi tarehe 17 mwezi wa 12 2021. Shule ni ya kutwa na bweni na ada zake ni nafuu sana. Shule inatoa t-shirt bure kwa wanafunzi wanaojiunga na Preform 1. Twiza Secondary School inafanya vizuri kitaaluma na ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza na cha tatu. Interview yani usaili ni kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 12 kwa wale wote wanaojiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2022. Fomu zinapatikana shuleni Twiza na Hope Stationery. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu namba 0758 12 13 02 au 0752 50 77 28 au 0757 66 42 98. Email twiza.school@gmail.com.